Shuhudia ndipo katika maombi ya mwanzo ya jana, ya mwanzo, yale maombi ya mwanzo kabisa. Wow, Mungu amemtendea jambo zuri sana. Mwanae kumbe alikuwa asikii. Muujiza mkubwa sana Yesu kamtendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Acha tufundishe kwanza na baadaye tutaingia kwenye mambo mengine. Leo ni mwezi wa 9 wa maombi yetu, utakaso wa malango 2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako. Jana tumeona ya kwamba mwanadamu yoyote ni lango, hata wewe ni lango. Haleluya. Hata wewe ni lango. Wewe ni lango, mtoto wako ni lango, mume wako ni lango, mke wako ni lango, baba yako ni lango, mama yako ni lango, shangazi, mtu yoyote ni lango kabisa katika maisha yako. Mfano Samueli Katibu, yeye ndiye lango lililosaidia sisi kupata pamoja na mke wake, sisi kupata mahali tulipoanzia huduma pa mwanzo. Umeona? Yaani mahali tulipoanzia huduma pale kwanza, yeye ndiye aliyokuwa lango. Ingawa Mungu alinieleza, angalia, nataka nikupe kitu uelewe. Mungu akanichukua katika ulimwengu wa roho, akanieleza ukumbi huu hapa. Kwa sababu nilimwomba Mungu nikamwambia sitaki kwanza huduma ya kufunga hema, ya kufunga zile turubai. Sijifunga turubai juu, chimba miti, kidako upopo. Hiyo nilimwambia. Hiyo huduma hii hapana. Kwa hiyo Mungu akaniambia kama umekataa basi mimi nitakutuma kwenye huduma kama hizo, utaenda kufanya kazi. Kwa hiyo nilienda kwenye huduma ya watu ambao wenye turubai. Nilifanya kazi kama malipo yangu huko, kama kazi yangu yote huko, ili Bwana aje kunipa kile alichoamua kutupa. Sasa siku ambayo ninamwomba Mungu sasa kusudi anyeleze, kwa sababu Mungu ameshakataa. Tumeshaenda pale nani, wanaitwaje, Kiungule, upande wa kule Kiungule, kwa watu wanaoishi maeneo ya Nzasa kule wanajua. Tumeshaenda pale na wameshatukatalia. Wameshakataa ya kwamba hapa hakuna kufanya huduma hapa. Sasa nikarudi, Roho wa Bwana akaniambia unahitaji kuomba tu na kusoma Biblia. Baadaye nikaenda kuomba na kusoma Biblia mwezi wa 3 2019. Mwezi wa 4 2019, ilikuwa kama tarehe 26 kama sikosei. Nimelala, ndipo Roho wa Bwana akanichukua akanifikisha kwenye lile ukumbi ambao tulipoanzia huduma. Mungu akanifikisha kwenye ule ukumbi, ila sikuona nje, niliona ndani tu, nikaona vilivyokuwa ndani. Kwa hiyo nilipoamka asubuhi nikamwambia mke wangu ya kwamba Mungu aliyosema huduma yetu itaanzia ni huduma ya Mzinga, amenieleza mahali pa kuanzia huduma, lakini tunaanzia pale, lakini sipajui, ila akaniambia ni Mzinga na hiyo sehemu ni ukumbi, lakini ule ukumbi sijui uko wapi, ikoje. Kwa hiyo tukaanza kuamka, tunazunguka, tunatafuta ukumbi katika Mzinga hii. Tukienda tukafika kwenye ukumbi uko hapa kwa watu unaotoka hapa barabarani unakuja hapa, hii hapa hii. Tukafika pale, tofauti, kwa sababu Mungu alinieleza ya kwamba vyuma vya mle ndani vimepakwa rangi ya blue. Sasa nikiangalia pale rangi ya blue hamna. Nikapandisha paka kule mbele kidogo, kipita hii shule hapa. Tukaenda kule mbele kidogo kipita hii shule kabla ya kufika pale kwenye mahali wanapouza mafuta pale. Tukafika pale nikaangalia kuna kaukumbi hapo. Nikaangalia nikaona kwamba kile Mungu alichonieleza na namna ilivyokuwa ile ni tofauti. Kwa hiyo nikaanza kujiuliza sasa ukumbi uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Lakini kumbuka Mungu ameshanena ya kwamba nimeshawapa ukumbi. Sasa ule ukumbi nimeshapewa rohoni, lakini si kwamba nitaupewa hivi mwilini kawaida. Itabidi Mungu afanyeje? Atafute mtu lango, kupitia yule ndipo nitaingia katika ule ukumbi. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa vizuri? Kwa tunaposema ya kwamba mafanikio yetu Mungu abariki mienzi yote, nia ni kwamba kusudi muda wa muujiza wako unapofika, Mungu anakuunganisha na mtu ambaye kupitia yeye utaona muujiza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Kwa hiyo tukaenda hivi mwezi wa 4, wa 5, wa 6. Mwezi wa 6 mwanzoni kabisa Nimetulia wakati ule mama ndio mjamzito, ana ujauzito wa Iska. Mvua inanyesha, ananiambia nataka kula chipsi, chips kavu, chips. Nikamwambia hebu tulia kwanza. Mvua, wewe hujaona kwamba kuna mvua na chipsi, chipsi, mimi naomba chips. Ukikaa jamani, ningekuwa na nguvu hapa, ningetoka mwenyewe nikaenda kutafuta chips. Unajua mtu yani anajitetea kwa Yani anakuomba uondoke kwa kujitetea mwenyewe. Ningekuwa na nguvu yangu, ningeenda kutafuta chips yangu, ningekula, moyo wangu ungetulia. Sijui chips yenyewe hiyo ni kavu tu. Yani mambo mengi. Nikakasirika, nikatoka, mvua inanyesha. Kusudi nifanyeje? Niende nikatafuta chips. Ninapofika sasa mahali ambapo palipokuwa lile ukumbi, nikafika nikakuta wanauza chips. Na ile ukumbi nyewe wenyewe wote mnalijua pale kwa Bwana Usi ni kwamba hakuna lango kubwa wewe kujua pana ukumbi, ni kamlango kadogo tu ambapo hauwezi ukajua kama pale pana ukumbi. Mlango kama huu wa kanisa, unajuaje sehemu kama hivi pana ukumbi? Hauwezi ukajua. Mlango kama wa kanisa hauwezi ukajua kabisa. Mimi nikafika nikamkuta ule kijana pale anauza chips, anachoma chips yake hapo. Nikafika, bwana, naomba pale nipe chips ya 1000 ya buku hiyo. Baadaye mvua ikaanza tena. Nikamwomba, nikamwambia naweza kuingia kwenye varanda. Kwa wale tulioanza nao pale wanajua pale mbele pana kama kaveranda hivi. Nikamwambia naweza kuingia kwenye kaveranda. Akaniambia hamna shida, ingia ndani. Nilipoingia tu ndani, macho yangu yakapiga sasa kwenye ile ukumbi, nikaona moja kwa moja bomba. Umeona vizuri? Nikaziona zile bomba nilizokuwa natafuta. Nilichoka nilipopiga pap, nikaona bomba ya blue. Nikasema da, hapa ndio sehemu, mbona kama sehemu ambapo nilipokuwa nimeotishwa na Bwana kwamba nimekupa. Nikamwambia yule jamaa naweza kuangalia? Akaniambia hamna shida. Nikasogelea kabisa, nikaangalia, moyo wangu ukagonga tik tik. Nikasema ndo hapo ndipo nilipoona katika maono. Sasa ninapapataje? Inabidi Mungu atafute lango. Umeona? Niliporudi nikamwambia mke wangu, chips yako imefanya jambo. Kwa hiyo kumbe Mungu alisababisha yeye apate hamu ya kula chipsi ili mimi nitoke na mvua inyeshe nione kile kitu. Kumbe Mungu akitaka kuandaa muujiza wake anatengeneza mazingira tu kusudi uunganishwe na muujiza wako. Na mimi naomba ya kwamba katika hali ya muujiza wako 2024 Mungu atakuunganisha. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisingetoka ndani, nisingeona hata senti yoyote. Sasa unapangisha ukumbi kivipi? Kwa hiyo niliporudi nikamwelezea mke wangu, kuna mmoja ambaye akasema, ha, wewe hujui mwenye ule ukumbi? Nikasema hapana. Sasa mbona pana lako ukumbi? Nikamwambia sasa tulipokuwa tunazunguka tunatafuta ukumbi, mbona hujawahi kunifikisha pale? Akasema hata mimi nilisahau. Pale ule ukumbi ni wa mbunge. Nikamwambia Yesu wangu, mbunge tena tunamkuta wapi? Tunampata Dodoma wapi? Umeona? Kwa hiyo ukumbi upo, lakini ukumbi ni wa mbunge. Mbunge haikai hapa, yupo Dodoma. Sasa unampata? Umeona? Sasa siku moja sasa ndio mke wangu sasa akawa pale. Kumbe wakati ule wanaongea na Mama Ima, mke wa katibu, akamweleza vizuri, sisi tunatamani kuweka huduma hapa. Mama katibu akasema, ha, mtoto wa mama wenyewe eneo anapenda maombi kweli kweli, ile limeisha, niachie mimi nitaongea naye. Mtu mmoja anasema amen. Baada ya siku mbili alipokuja kuniambia mke wangu, nikamwambia basi tunahitaji nikaonane pia. Ndo namuona Samueli Msafiri kwa mara ya kwanza. Lakini aliyotuunganisha nani? Mke wake na mke wangu. Urafiki mzuri, si urafiki mbaya, sio urafiki wa umbea umbea tu. Urafiki mzuri watoka katika wao kama wao na wakatuunganisha sisi. Leo katibu amekuwa mwanangu katika imani. Sio baraka hii jamani? Kwa hiyo walipotuunganisha tukasalimiana pale, akaniambia mtumishi, nakualika kwangu nyumbani. Nikasema si mambo ndio haya, nani akatae kwenda nyumbani? Nikamwambia tuende. Tulipofika nyumbani kwake tukaongea mambo yote. Kabla ya kuondoka akasema tuombe. Nikamwangalia mke wake nikaona madudu madudu tu, nikasema hapa nampiga fire ili aelewa kwamba afanye naye haraka, atafute huduma ianze mapema. Nikamwambia dada, piga magoti hapo. Piga fire, dada akaanza kufunguliwa bandani hapo. Mume wake hapo fire fire.
Mambo ya lango, manake Mungu atatumia watu. Mungu atatumia watu, na wale watu ndio
Na wale watu watakaa kuwa baraka katika maisha yako. Ndio maana umeona siku ya jana nikasema, omba, sema hivi, sitapishana na watu ambao ni mlango katika maisha yangu. Mtu mmoja anasema amen. Umesikia? Yaani sitapishana na mtu ambaye ni lango katika maisha yangu. Kwa sababu maana yake na sisi tungepishana. Mfano kama mke wangu alikuwa na kiburi na hakuelewa, wakati mke wa katibu alipokuwa anamwambia dada mimi, kwa sababu mke wa katibu alimwambia tu dada mimi nimetokea tu kukupenda. Yaani unavyopita nimekupenda tu, yaani kabisa tu. Tuanze kuongea tu mambo ya Mungu hivyo tu. Yaani ndivyo walivyoanza kabisa. Wanaongea mambo ya Mungu na nini, hivyo ndivyo wao walivyoanza. Kwa hiyo ilikuwa ni muujiza wa Mungu tu. Mungu alijua katika kukutana kwao hao wawili na mazungumzo yao, kutokea pale ndipo tutaanza huduma. Kwa hiyo hapo ulipokuja kuna mali tulipoanza, na ule mtu ni lango. Kwa hiyo manake katibu Samuel na mke wake, familia, walikuwa lango la chanzo cha huduma Jerusalem Apostolic City. Hapo kuna mtu mmoja amenyelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Ndio maana na wewe unahitaji katika maisha yako kumwomba Mungu ya kwamba mtu ambaye ni lango katika maisha yangu wa kunivusha mahali na kwenda mahali pengine, mtu nisipishane naye katika mwaka 2024. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sema tena lango. Sema lango. Sema mtu lango. Hata wewe unaweza ukawa lango kwa ajili ya mtu mwingine. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naona? Kwa hiyo baadaye tukafukuzwa sasa. Hapo hapo tukafukuzwa. Tukaenda kwa Mama Oswald tukakaa hapo kama miezi miwili mitatu. Tukaanza kutafuta sehemu ya kuhamia. Tumeshazunguka sehemu yoyote wametukatalia. Tunafika kwa Mama Precious. Mama Precious anasema, baba, hivi wewe umesema huduma ni ya msingi? Nikamwambia ndio. Tuchukue hapa nyuma kwangu. Wakati Mama Precious yupo hapo. Hapa nyuma. Nikamwambia hapo nyuma. Tuchukue hapo nyuma. Na tuanze hapo huduma. Nikamwambia, mbona mimi nilikuwa naogopa sijui ni. Mbona mimi nilisikia waliwafukuza wale wa pale hawataki kanisa? Akasema hapana, sio hivyo. Umeona tena? Kwa hiyo Mama Precious akapiga simu kwa mwenye eneo. Kwa sababu walikuwa wanaongea, halo kaka, vipi? Sisi tunahitaji kuchukua na sehemu, tupe na sehemu ya huduma 1 2 3 4. Akasema hamna shida, basi njoeni. Umeona mpaka hapo inavyokuwa. Kwa hiyo maana yake kwa yule pia tukapata hapo. Kwa hiyo Mungu anatumia watu ili watu wawe lango. Kwa tunaposema Bwana bariki malango yako 2024, hawa ni watu ambaye Mungu mwenyewe ataamua kuwatumia kwa ajili ya mafanikio ya maisha yako, kwa ajili ya maendeleo yako. Hautaona lile lango ya kwamba ukitembea njiani hivi katika ulimwengu wa mwili, yani utaona kama lango liko hapo. Hapana, wale watu ni watu 12 ambao walioandaliwa na Bwana kwa ajili ya maisha yako. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unahitaji kuwa na uhakika ya kwamba 2024 Mungu atakutanisha na watu ambao watakao kuwa chanzo cha baraka yako, chanzo cha kuinuka kwako, chanzo cha kustawi, chanzo cha kupiga hatua. Yaani kila kitu Mungu anaandaa mtu kwa ajili ya mtu. Mungu anapotaka kubariki watu anamwandaa mtu kwa ajili ya watu. Hii lazima ili ulijue. Mungu anataka kuinua watu, anamtengeneza mtu kwa ajili ya mtu mwingine, anamtengenezea mtu kwa ajili ya watu wengi. Ndio maana hata wewe unahitaji kuomba kwa ajili ya wao. Unajua, ambaye pia ni lango lako anaweza akapigwa pia vita. Mtu ambaye pia ni lango lako, shetani anaweza akatambua mtu ni lango na akampiga vita, kusudi yule mtu asiwe baraka kwenye maisha yako. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza akampiga mtu ambaye ni lango, akamshambulia, akashambulia ule mtu kusudi wewe naye msiwe katika amani kabisa, mgombane, wende mbali, sababu shetani anajua huyu na huyu, huyu na huyu wakikaa pamoja, kupitia huyu, huyu atapata kitu fulani. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
2024 ni maombi yangu. Shetani ashindwe kuangusha mtu lango katika maisha yako. Shetani ashindwe kabisa kuweka ugomvi kati ya wewe na lango lako katika maisha yako, ili wewe ukasimame na ufanikiwe, ili wewe ukainuke kabisa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, lango langu halitaguswa na mtu, lango langu halitaguswa na mtu. Watu wote ambao, awe ni mwanaume, awe ni mwanamke, awe kijana, awe ni mzee, aliye lango la maendeleo na mafanikio yangu katika mwaka 2024 hataguswa kwa jina la Yesu, hataguswa kwa jina la Yesu, hataguswa kwa jina la Yesu. Mtu mmoja anasema amen. Siku moja katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa kwanza, Biblia inasema mambo ya Daudi. Daudi alienda kwa ajili ya kwenda kupiga vita, na alipoenda akafika, Biblia inasema ya kwamba Wafilisti wakamkatalia kwa sababu alimkimbia Sauli, na akakataa. Wakawaambia, wewe usigombane pamoja na sisi. Daudi anaporudi anakuta nyumba, mke, watoto, kila kitu kimechukuliwa na wamekimbia navyo. Biblia inasema Daudi na watu wake wakalia sana. Lakini nikwambie kitu, Mungu alikuwa ameandaa lango litakayomfikisha Daudi mahali ambapo watu waliochukua vitu vyake wamekimbia. Hasa katikati pale kulikuwa na kijana mmoja ambaye yeye alikuwa ni mgonjwa. Wale maadui walipokuja wakashambulia gepu au jiji ambayo Daudi alipokuwa na keti, ule jamaa alikuwa anaumwa, wakamwacha njiani, wakaondoka wakaenda. Biblia inasema akabaki pale siku tatu, anaumwa, hana chakula, hana cha kunywa, hii amebaki peke yake. Daudi akamuuliza Bwana, naweza kuwafuata Midiani na kuwapata? Mungu akamwambia wafate. Daudi akaanza safari. Katika hiyo safari akakutana na yule kijana amelala. Yule kijana anaumwa. Akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, tulienda kushambulia jiji fulani, na jiji lile mkuu wake anaitwa Daudi. Tumechukua kila kitu, lakini bwana zangu wameniacha mimi hapa kwa sababu nilikuwa naumwa. Daudi akasema, nikikupa chakula na nikukupa maji utanifikisha kule walipo? Akasema, na we kama utaniapia kwamba hutaniua nitakufikisha. Daudi akasema, na mimi sitakuua. Akachukua chakula akampa, akampa na maji. Kijana akaenda akamfikisha Daudi mahali ambapo walipochukua vitu vyake. Kwa hiyo Mungu ingawa alimwambia Daudi wafuate, Daudi hakujua wale watu wanaishi wapi. Daudi hakujua ya kwamba njia yao ni ipi, lakini Mungu alijua ya kwamba Daudi ataniomba tu, atahitaji akatafuta vitu vyake. Acha nisababisha mmoja abaki hapa, na kupitia huyu Daudi atafika kwenye kambi ya maadui zake. Sinatamani kusema ya kwamba Bwana wa rehema anakutengenezea lango la muujiza wako. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Daudi kuomba ameomba, lakini hakujua wale watu wako wapi. Hakujua mji wao uko wapi. Lakini Mungu alijua lazima huyu aumwe. Kumbe ule ugonjwa Mungu alimwachia, aliyopiga ule kijana, Mungu alijua ya kwamba huyu kijana lazima abaki hapa haje kukutana na Daudi. Ninamwomba Mungu katika jina la Yesu Kristo, Bwana kuunganisha na watu watakayosababisha ufike katika muujiza wako, watakayosababisha ufike katika hatua zako, watakayosababisha uingie katika mafanikio yako. Sema tena amina katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma sasa Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Andika tena Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 7.
Hebu anza na Kumbukumbu la Torati 28. Naomba mtu mmoja nisomee kwa sababu ni mistari ninaileta hapa kusudi tuende vizuri hapa. 28 mstari wa 7.
Nao nasema, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Amen. Andika hapo, maadui wanayoinuka juu yangu. Ninaongelea leo aina mbili ya maadui wanayotamani kuzuia siku ya mafanikio ya mtu. Kuna adui wanayoinuka juu ya mtu na kuna adui wanayokutana na mtu katika njia. Nitaeleza hivi vitu viwili. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 7:24, Biblia inasemaje?
7:24 nasema,
Soma kwa haraka.
na wafalme wao atakutilia mkononi mwako, nawe utalipoteza jina lao litoke chini ya mbingu, wala hapana mtu atakayeweza kusimama mbele yako hata utakapokwisha kuwaangamiza.
Katika hii mistari ya Biblia kitu gani unachokishika hapa? Keti. Katika hii mistari ya Biblia kuna tunajifunza wanangu. Mna mwenyewe mnajua vizuri. Natamani angalia katika ile mistari ya Biblia kitu gani umechoona cha tofauti? Kumbukumbu 24 mstari wa 7 na Kumbukumbu 11, Kumbukumbu 7:24. Kitu gani umeona tofauti kati ya hiyo mistari miwili? Okay, angalia tofauti ya hapa. Kuna adui wanayojinua juu ya mtu na kuna adui wanayosimama mbele ya mtu. Umeona vizuri ya? Angalia vizuri katika hiyo. Katika safari kuna wanayojinua juu ya mtu na kuna adui wanayosimama mbele ya mtu. Kujinua juu ya mtu na kusimama mbele ya mtu ni vitu viwili tofauti. Kwa Biblia inaposema hivi vitu ina maana yayo. Ndicho ninachotafuta tukielewe vizuri kabisa. Angalia, anasema yoyote atakayoinuka juu yako Bwana atawazambaratisha. Watakuja kwa njia moja, lakini Bwana atawazambaratisha kwa njia saba tofauti. Kuna kuinuka juu ya mtu, na anasema wote watakayosimama mbele yako hawawezi kabisa kukushinda. Angalia tofauti hizo mbili. Moja ni kwamba kuna adui wanainuka juu ya mtu na kuna adui wanasimama mbele ya mtu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri? Oh, eh? Mtu mmoja anasema amen. Kuna adui wanayosimama mbele ya mtu, kuna adui wanayoinuka juu ya mtu. Adui hawa ni wawili tofauti, na makazi yao yapo tofauti, matendo yao yapo tofauti, nguvu yao iko tofauti kabisa, kwa sababu kuna wanayoinuka juu ya mtu na kuna wanayotamani kukutana naye njiani ili wapambane kabisa. Ni watu wawili tofauti. Ndio maana Biblia inasema hata katika matendo yao ya Mungu kushinda ni vitu viwili tofauti. Anasema watakayosimama mbele yako watakimbia, lakini wanayojinua juu yako Roho wa Bwana atawakimbiza kwa njia saba tofauti. Kwa hiyo juu kuna ushindi tofauti na chini kuna ushindi mwingine tofauti, kwa sababu ni vita viwili tofauti vinavyofanyika. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nia ni katika lango. Katika lango, kumbuka nilikueleza ya kwamba unapoingia katika lango lazima kuwe paa. Paa inazuia ya kwamba juu yako pasiwe na vitu vitakavyopita. Kwa hiyo kuna adui atainuka juu yako na kuna adui utakutana naye katika njia yako. Kwa hiyo hawa ni watu wawili ambao wana nia mbili, nia yao ni moja kukuharibu, ila vita vinakuwa tofauti. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Kuna mtu amenyelewa vizuri hapo? Eh? Adui wa kwanza anasimama juu yako. Adui wa pili mbele, anayosimama juu yako. Ukitaka kumwangalia unamwangaliaje? Maana yake anataka yeye awe wapi? Awe kichwa chako, kiongozi wako, si ndio hivyo? Kwa hiyo ukitaka kuangalia, kuna mwingine anakuja katika njia yako. Huyu unaangaliana uso kwa natamani uelewe hicho hapa ninachotaka kueleza hapa. Kuna adui anayotaka yeye awe juu ya Ima, na kuna adui anayotaka yeye apambane na Ima, wakutane katika njia zao. Ofisini tukutane, tunaweza tukawa tunafanya kazi pamoja, tunauza biashara moja, tunakutana pamoja. Kuna vita hivyo kati ya hawa watu, na kuna vita vingine ambavyo adui anataka yeye awe juu yako. Manake yeye anataka wewe uwe chini yake na yeye awe juu ya maisha yako. Yaani huyu vita vyake ni kwamba wewe uwe chini, ipande ishuke, uwe chini. Na kuna ule ambao mnapambana. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kuna mtu mmoja ananyelewa. Tutaona ni nani atakayokuwa bora mbele ya boss kati ya mimi na yeye. Tutaona nani atakayokuwa bora mbele ya baba na mama. Nitasababisha paka wagombane na watu wote katika ukoo. Yaani kuna vitu fulani ambayo mnapambana na mtu. Maadui mawili hawa nitakufundisha namna ya kuwashinda leo ili ufanikiwe vizuri. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena Kumbukumbu la Torati. Andika pembeni, unaweza ukapiga mstari. Sema kwa sababu sipendi kuandika saa hizi, muda umeenda. Unaweza ukapiga mstari kama unaandika. Ukiandika nani yangu yenyewe kwa bao kwa mbali. Muda wangu utanikost. Ukiwa umeandika, jaribu kupiga mstari hivi katika mistari ya Biblia inayoleta hii. Yaani gawa karatasi yako igawe mbili. Adui, kwa sababu ninaleta maana tofauti tofauti ili kusaidie. Umeona? Yaani gawa katika unaweza ukagawa uandike adui, maana ya adui ambaye ninayekutana naye njiani na adui ambaye anayotaka kuwa juu yangu. Nitakapoeleza kusudi siku moja ukishekaa kwako unaangalia vitu hivi vitakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Sina muda wa kuandika kwenye ubao sasa hivi, ndio maana nimesema mnisaidie katika hili. Mistari ya adui ambaye hawezi, ambaye anataka kupambana we katika njia. Moja, Kumbukumbu la Torati. Ongeza katika Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 25. Kumbukumbu la Torati 11:25. Bwana Yesu asifiwe sana. 11:25. Biblia inasema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Haleluya. Mtu hawezi kusimama mbele yenu. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi niseme mfano, nikiwa natembea ndege akasimama hapa, nitasema ndege amesimama mbele yangu hapa? Ndege amesimama mbele yangu jamani? Siwezi, nitasema ndege amefanyaje? Lakini unapokuja unakuta nyoka amesimama pale, unasemaje? Nimekutana na ndege katika nyoka njiani. Manake tena alisimama mbele yangu. Nimemwona simba hivyo amesimama mbele yangu. Lakini ndege akiwa hapa, huwezi ukasema ndege amesimama mbele yangu. Utasema ndege alikuwa juu ya kichwa changu. Haleluya. Kwa hiyo nakupa mfano ili uelewe ya kwamba kuna watu utakutana nao njiani na kuna watu ambao wanataka wawe juu ya maisha yako. Kumbukumbu la Torati 11 amesemaje?
Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu, kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayokanyanga kama nilivyowaambia. Mtu mmoja anasema amen. Maana yake hapa ni hatua, ni mstari wa pili nimeleta huyo, hakuna mtu atasimama mbele yenu, si ndio jamani? Andika Joshua 1 sura ya 5. Joshua 1 mstari wa 5. Na hapo baadaye nitaachia hapo, nitaleta mistari mingine na nitaanza kuitafsiri. Joshua 1:5 anasema hapatakuwa na mtu yoyote, mtu yoyote, mtu yoyote. Manake wanaposema mtu yoyote, anaweza akawa ni mwanamke, anaweza akawa ni mwanaume, kwa sababu watu ni wawili tu duniani, kuna mwanamume na kuna mwanamke. Sasa anaposema hakutakuwa mtu yoyote, ule mtu maana yake Mungu anatamani kusema hata mwanamke akisimama mbele yako, hata mwanamke akisimama mbele yako, hakuna. Maana yake kuna uwezo kukatokea mwanaume au mwanamke akasimama mbele ya maisha yako. Nia yake ni nini? Nia yake ni kukuzuia. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu anajua katika kila safari utakutana na mtu mbele yako. Haleluya. Amen. Jeshi la Bwana tumeelewana. Kwa hiyo katika Kumbukumbu la Torati ambayo tuliyosoma hapa 28 mstari wa 7 anayosema hapata kuwa na mtu, tusome 28. 28:7 anasema Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Haleluya. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Watakutokea kwa njia moja. Hiyo njia iko wapi? Jamani, hiyo njia iko wapi? Kumbe kuna mtu ana njia ya juu na mtu ana njia ya mwilini. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Mungu atafanya adui zako watakaoinuka juu yako wapigwe. Watakuja kwa njia moja, ila Roho wa Bwana atawazambaratisha kwa njia saba tofauti. Nitakueleza maana yayo, maana yake nini. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo piga mstari wako kama ulivyopiga. Mstari wa kwanza nimekupa mistari minne. Tazama, silaha ya kushinda nayo kwanza vita vya watu wanayokujia mbele yako. Mungu anasema hivi, nitaachilia utisho. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa ngapi? Biblia inasemaje?
Mbele yenu Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga kama alivyowaambia.
Bwana ataweka nini? Utisho. Wamesema wewe utagombana. Wamesema utagombana? Hapana. Anasema Bwana ataweka nini? Utisho wenu. Maana yake mali unapokanyanga Mungu ataweka utisho wake. Maana yake Mungu atafanya ya kwamba Mungu atasababisha utisho mkubwa katika ulimwengu wa roho mbele ya wale wanayokusubiria njiani. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa ili kuwe na utisho, kunahitaji kuwa na tukio moja kubwa ambayo imeshawahi kutokea. Kwa hiyo Mungu atakachokifanya katika maisha yako, ataandaa utisho wake kusudi maadui zako wasije wakakuelewa vizuri. Anasema jambo la kwanza, Wake mbele yako. Alituangalia sasa hatua ya pili, kundi la watu wanayoinuka juu ya mtu.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 inasema, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Okay. Amesema Bwana atawafanya wanayoinuka juu yako. Wanayoinuka juu ya maisha yako ni watu gani? Wanayoinuka juu ya maisha yako wepo tofauti na watu ambao wanayokutana na wewe katika njia moja. Vita vya wanayoinuka juu ya maisha yako, hiyo ni vita vinavyoingia katika ulimwengu wa roho, vita ambavyo hauvioni kwa macho ya nyama. Yaani vita ambavyo hauvioni kwa macho ya nyama. Watu ambao muda mwingine unaongea nao, lakini rohoni watu hawa wanataka kukumiliki wewe. Lakini mkikutana wanaongea kabisa. Utasema apostle anataka kusema kitu gani? Hesabu 23:23 Biblia inasemaje? Hakika hapatakuwa na uchawi juu. Juu. Hakika kutakuwa na uchawi juu ya Yakobo, wala uganga juu ya Israeli. Haujasema hakika hakutakuwa na uchawi mbele ya Israeli. Hapana, anasema hakuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa mwili watu wa Moabu wameshaogopa Israeli. Ndio maana walienda kumtafuta Balaamu ili Balaamu aje kulaani Israeli. Walitoka katika ulimwengu wa mwili wakaingia katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo watu wanayojinua juu ya maisha ya watu ni vita vya rohoni visivyoonekana kwa macho ya nyama. Ndio maana katika kitabu hicho anasema hakika hakuna uchawi wapi? Juu. Hakika hakuna uchawi juu ya Yakobo na juu ya Israeli, na habari ya watu hawa itaenea kote. Sasa Mungu amesema silaha ya kuzambaratisha watu wanaoinuka juu yako ni silaha gani? Silaha hiyo inasema hivi: Bwana atawapiga wote walioinuka mbele yako, waliokuja kwa njia moja, ila Bwana atawazambaratisha kwa njia saba tofauti. Shangilia kwanza kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Aina ya watu wawili tunaweza tukakutana nao, ambao tutakutana nao katika ulimwengu ambao tusioona na ulimwengu tunayoona. Katika ulimwengu ambao tusioona, kama wewe hautamuona kwa nyama, hata roho yako itamuona kwa njia ya ndoto. Kwa sababu ndo ulimwengu ambayo nyinyi wote mnakutana. Ulimwengu ambao roho na roho zinakutana ni kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono. Mtu mmoja anasema amen. Tusome kitabu cha Warumi 8.
Warumi 8:31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo?
Ndio. Tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwapo upande wetu,
Bwana akiwepo upande wetu.
ni nani aliye juu yetu?
Nataka nikuulize swali. Mungu kuwa upande wako, maana yake mko katika viwango vimoja, si ndio hivyo? Maana yake Mungu kuwa upande wangu. Fikiria, si wanasema mwanamke ni ubavu kwa mume, si ndio hivyo? Wote wawili wakitembea wanasema ni ubavu mmoja. Haleluya. Lakini nani aliyo kiongozi? Aliyo kiongozi ni mwanaume, si ndio hivyo? Mungu akiwa upande wetu, nani yuko juu yetu? Manake Bwana anapokuwa upande wetu, naye anamiliki pia juu ya maisha yetu. Utaona kwamba Mungu anataka kusema nitakuwa na wewe njiani na nitakumiliki na juu pia, kwa sababu anajua kama sijakumiliki juu, kuna watu Watakumiliki. Kuna watu wengine tofauti watakumiliki. Unaweza ukaketi sasa nianze kueleza. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wana hiyo habari Mungu aliyowaambia, hakutakuwa na mtu atakayosimama mbele yenu, na wote watakaosimama mbele yenu wataogopa kwa utisho. Nitaachilia utisho mbele yenu. Israeli wanatoka Misri, wanaanza safari, wanaelekea katika nchi ya Kanaani. Wanafika katika mipaka ya Moabu. Balaamu ni mfalme wa Moabu. Biblia inasema aliposikia yale Mungu aliyotenda kwa jeshi la Misri, yale Mungu aliyotenda yote na wana wa Israeli, aliogopa, alitetemeka. Ndio ule utisho Bwana aliyofanya. Akaona katika hali ya jeshi na jeshi sitaweza hiyo taifa. Nikitamani kuweka jeshi na mimi na yeye sitaweza taifa. Niko sasa kwanza katika ulimwengu wa roho, katika vita viko juu. Katika hali ya vita vya kawaida sitamuweza huyu mtu. Acha nikatafute mtu wa rohoni. Acha nikamchukua mtu wa rohoni ili kwamba awe juu atangaze kila kitu. Akaenda kumtafuta nabii Balaki. Sasa Balaamu anapokuja, samani, Balaamu ndio nabii anapokuja, Biblia inasema akasema hivi, niandalieni jambo la kwanza, nitengenezee madhabahu. Angalia anachosema, nipe ng'ombe saba. Sema saba, sema saba, sema saba. Bwana amesema katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba adui yote atakayotamani kusimama juu yenu, naye Bwana atamsambaratisha kwa njia saba katika ulimwengu wa roho kabisa. Sasa huyu anapokuja anafanya kosa, anasemaje? Na jengeeni hapa madhabahu, na yale madhabahu nijengeeni juu. Biblia inasema wakamjengea madhabahu juu. Aliposimama juu ya mlima akaona wana wa Israeli wametulia. Biblia inasema wakachinja zile sadaka zile, wale ng'ombe saba wakachinjwa wakawekwa juu ya madhabahu. Anapofungua kinywa chake kusema, Biblia inasema Bwana akabadilisha maneno yake, akasema ninawaona kabisa wamekaa kama simba mke. Israeli amekaa kama simba mke, nani anaweza akamwondoa? Akaanza kubariki Israeli. Balaki anasema mbona unawabariki hao? Madhabahu ya saba na uchawi hujakuta Israeli. Mungu alisababisha ya kwamba kila madhabahu iliyojenga saba iwe ni njia ambayo Bwana atakayowatawanya. Kwa hiyo namna alivyokuwa anajenga madhabahu saba, alikuwa anajenga njia ambayo mapepo yakimbia mbele ya Israeli. Wakati wanalani Israeli, Israeli walikuwa wanakula. Unajua wakati ule Israeli hayupo kwenye mfungo, Israeli wako kwenye maombi, wametulia, wanakula, wamerelax, wanauhakika kwamba mwaka ujao tutamiliki Kanani, mwaka ujao tutamiliki Kanani. Nataka kumwambia mtu ya kwamba umefunga, umefunga, umelia sana na tumeomba sana, majira yamefika sasa ambayo Bwana anataka kuingia kazini. Oh haleluya! Bwana anataka kuingia kazini kwa ajili ya maisha yako. Bwana anataka kuingia kazini kwa ajili ya maisha yako. Wakati Balaamu analani Israeli, Waisraeli wengine walikuwa wamesinzia. Wakati analani, lakini Bwana alikuwa mtetezi wa Israeli, kwa sababu kuna mtu alikuwa anatamani kuinua uchawi ili uchawi umiliki Israeli. Bwana akakataa. Ninakataa katika jina la Yesu. Wachawi wote watakaoinuka juu ya maisha yako 2024, waganga watakaoinuka juu ya maisha yako 2024, acha wakimbizwe kwa njia saba katika damu ya mwana kondoo. Wakimbizwe kwa njia saba kwa damu ya mwana kondoo. Wakimbizwe kwa njia saba kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna madhabahu ya uganga itakayokuangusha. Hakuna madhabahu ya uganga itakayokuzuia. Hakuna madhabahu ya kichawi itakayokuzuia. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Nasema wewe sio wa kawaida. Wakijenga madhabahu ya kwanza itakuwa ni njia ya kukimbia kwao. Acha wasafiri waende Zanzibar wakachinja vya kuchinja huko, hiyo itakuwa ni madhabahu yao ya kwanza. Wanatengeneza njia ya kukimbia kwao. Acha waende sijui Dodoma, hata kama watenda Bagamoyo, acha waende mpaka Singida, waende sehemu yote panaposifika kiuchawi. Lakini Bwana amesema kuna roho yoyote itakayosimama Juu yako. Bwana akiwa upande wako, nani atakuwa juu yako? Namilikiwa na Yesu. Sema namilikiwa na Yesu. Sema namilikiwa na Yesu. Sema natawaliwa na Yesu. Sema natawaliwa na Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Balaamu hakujua ya kwamba kadri anavyojenga madhabahu anatengeneza njia ya laana mwenyewe. Akamwambia jenga madhabahu. Ya kwanza wakajenga sifuri, ya pili wakajenga sifuri, ya tatu wakajenga, ya sita, ya saba. Balaamu akasema kama namba 7 imefika imeisha, siwezi kuendelea tena na madhabahu. Sasa unajiuliza kwa nini namba 7 ilisababisha asimame? Kwa sababu ilibidi Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 7 utimie. Mtu mmoja anasema amen. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kumbukumbu la Torati 28:7 ilibidi itimie. Nataka kumwambia mtu hapa, wewe ambaye unayeoga na wachawi, wewe ambaye ulio na oga na wachawi, acha uoga wako. Acha uoga wako. Acha uoga. Mstari wa Biblia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 ni wa kwako. Ninapofundisha huu mstari ni wa kwako, si wa wana wa Israeli wala wa mwilini tena. Huu ni wa kwako wewe sasa. Watainuka kwa njia moja, Bwana atawakimbisha kwa njia saba tofauti. Hawa ni wanani? Wachawi. Sema wachawi. Sema waganga. Ndio watu ambao katika ulimwengu wa roho wanataka kumiliki watu wengine. Hakuna watu ambao hawataki kuwa chini kama wale wa jamaa. Yaani mchawi hataki kuwa chini kabisa. Yaani anataka awe mpaka juu ya mtu. Wao wanataka wawe juu ya watu ili waanze kuwatangazia mabaya. Unajua ukiwa juu ya mtu maana yake unachosema, angalia. Rohoni iko hivi. Bwana nisaidie nisije nikaanguka. Rohoni iko hivi. Unaona hivi nilivyosimama? Mimi nimekuwa juu. Ndio maana hata wachawi hawapendi kumlani mtu chini. Wanapenda wawe juu. Juu inatambulisha hivi, kama vile inavyokuwa hivi. Ndio maana ile Mungu asamee ulimwengu, ilibidi Yesu aende juu. Watu hawajanielewa. Lazima Yesu aende juu. Akiwa chini msamaha wake hautoshi. Kwa sababu unapokuwa juu, watu wote wanakuwa chini. Neno la aliye juu ndio linaloheshimika. Katika ulimwengu wa roho wanaposema rais ni kichwa cha nchi, katika ulimwengu wa roho manake yuko juu kuliko watu wote. Ndio maana akisema watu wanatii. Ndivyo rohoni inavyokuwa. Ndio maana Balaamu anasema hivi, sitawalani chini, nitengenezeeni juu ya mlima. Biblia inasema alipotazama chini akawaona. Sasa kuliko walani anasema walivyokaa wamekaa kama simba. Haleluya. Yaani amekaa kama simba mke. Anasema Israeli amekaa kama simba mke aliye na mawindo yake, nani anaweza akayachukua? Kwa sababu mwindaji mkubwa ni simba mke, si ndio hivyo jamani? Sasa maana yake kuliko alani, anasema vile alivyokaa hakuna mtu anaweza akafanyaje, anaweza akamondoa. Sasa mara saba yeye alikuwa juu akitamani kulani. Kwa hiyo kila muda akitaka kulani, ni kweli alikuwa anaangalia Israeli chini, lakini akitaka kulani Mungu anabadilisha maneno yake, kwa sababu Mungu alijua yale maneno mabaya yangetoka yalingemshika Israeli. Kwa nini Mungu hajaruhusu maneno yale yatoke? Kwa sababu Mungu anajua yakitoka yale maneno katika kinywa cha Balaamu yatamshika Israeli. Oh. Mungu angeacha walani Israeli, manake Israeli maneno mabovu yote yangemshika, kwa sababu huyu yuko juu yao. Ndio maana Mungu alimwambia Musa katika kitabu cha Hesabu 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, Na Aruni, mkitaka kubariki wana wa Israeli, pandeni juu ya mlima, pandeni juu ya mlima na mseme Bwana akubariki na kukulinda, akuangazie nuru ya uso wake. Hizo baraka hizo hawakwanza kutangaza chini, walikuwa wanatangaza wakiwa juu. Ndio maana utaona hata katika kanisa tuna madhabahu sema ambapo peko juu. Maana yake katika ulimwengu wa roho tunamaanisha kwamba hapa tesi tuko juu kwa ajili ya kuwabariki nyinyi. Ndio maana baraka zinatamka wakati mtu anakuwa yupo juu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Jina la Yesu Kristo libarikiwe sana. Biblia inasema akatamka mara ya kwanza, nijengeni madhabahu juu ya mlima. Akalani, akaona amebariki. Akaenda mara 7 akabariki kuliko kulani. Sasa kinachonifurahisha ndio hichi. Anapowafuata katika ulimwengu wa roho, anawashindwa, anaingia katika ulimwengu wa mwili. Ndio hawa watu wakukutana nao sasa. Katika ulimwengu wa roho wamesimama hapo, amelani. Akitaka kusema yeye hatafanikiwa, katika fikra yake amewaza nitasema Pendo hatafanikiwa. Sasa kisha kusema, anasema Pendo hatafanikiwa. Sasa, oh, ninachowaza na ninachosema ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mungu ndo alikuwa anachukua maneno yake anaweka kwenye ulimi wake. Mtu mmoja anasema amen. Akaanza kubariki. Amefanya hivi mara 7, anasema sitawaweza hawa watu. Nataka kuambia kitu. Akamwambia njoo mfalme nikwambie kitu. Hawa Waisraeli wana jambo moja. Mungu wao amewaambia hivi, wasile nyama zilizotolewa kwa miungu. Hawa wasile nyama iliyotolewa kwa Mungu. Katika ulimwengu wa roho hawa hatuwawezi, ila mwilini nakupa wazo. Wazo ni nini? Hawa watu hawa, mmoja wao akizini tu na mwanamke mwingine, Mungu anakasirika. Sasa chukua wanawake wazuri wenye shingo kama ya twiga, wavarishe vizuri, wapake wanja, wapendeze, wasogezee vijana wa Waisraeli. Wakianza kuzini nao, Mungu wao atawaacha, atawashinda. Unaona, Balaamu ameshinda kulani Israeli, lakini anarudi katika vita vya Tafutie sehemu na unisomee katika kitabu cha Hesabu. Anasema nahitaji kurudi kwetu kwa watu wangu. Sikiliza utakachokifanya badala ya hiyo. Biblia inasema akamwelekeza jinsi ya kufanya. Kwa nini? Rohoni amelani, ameshindwa. Wamelani, wameshindwa. Rohoni wametangaza vibaya, wameshindwa. Siwezi kusahau siku moja tuko kwenye maombi, tumeomba, ndio huduma tunaanzia, moto umewaka, kaanza kulipua vitu vya watu, hivyo hivyo. Muda ukafika mama kwa ajili ya kwenda kujifungua. Siku moja dada moja akaja. Mambo yaje hapo. Mama, shikamoo. Angalia sura hii ya kunipa mimi shikamoo kweli. Nikaitikia kwa heshima, marhaba mwanangu, vipi? Safi. Mama yupo? Ameenda kujifungua. Tuko kwenye maombi. Tuko Desemba kama hivi. Tuko kwenye maombi. Tukaomba usiku, jioni jioni ile kama hivi. Tukamaliza ibada huo. Nikachungulia, nikaona dada watu katulia tu. Nikasema mbona anaishi mbali? Mbona katulia tulia tu? Watu wote wakaanza kuondoka. Nikasema hapo hakuna mambo ya pepo chafu hapo. Nikamwambia Lawi, uko wapi? Oh kaka, nimeshaondoka. Nikamwambia rudi kwa haraka sana. Rudi kwa haraka sana. Nilipokuja tu nikamwambia chukua 3000. Mpe ule dada. Mwambie tuondoke wote pamoja. Nikamwambia kwa sababu si anaishi. Nikatangaza kabisa, wakaondoka. Nilitangaza kabisa, jamani, Jumapili sisi hatuna ibada. Wakati hatuna ibada asubuhi. Tuna ibada jioni. Eti ananipigia simu saa 3, eti baba, nimefika hapa kanisani, nimetafuta nyumbani kwako, eti sijapajua. Nikasema Yesu Kristo, haleluya. Yesu. Nikamwambia umesemaje? Akasema nimeulizia, wamenielekeza, niko hapa karibu na zahanati. Nikasema ye. Karibu na zahanati si ndio nyumbani tayari? Nikamwambia sipo nyumbani. Sijajua niliongea uongo, niliongea ukweli. Nikamwambia sipo nyumbani, sasa rudi pale pale kanisani, tutakutana hapo hapo. Akaniambia huko kanisani. Nikamwambia nimeshatoka njia nyingine kwa sababu nataka kwenda kupanga viti.
Nilienda kupanga viti saa 4 wakati ambapo viti havijawahi kupangwa saa 4. Naingia dada huyo hapo, nikasema Yesu wangu. Akaanza kupanga viti sijui nini na nini, nikamwambia nilikuwa nafua, ulikuwa nafua peke yako. Hey, Yesu wangu. Nikapiga simu, lao apokee simu, nikasema Yesu. Huyu alienda kumuulizia mwenyewe, alikuwa ni mchungaji mmoja wa kanisa fulani maeneo fulani hivyo hapo hapo mazingira karibu na kwetu pale tulipokuwa tunasali zamani, tulipokuwa tunaishi zamani. Na ule mchungaji alipomuulizia akasema ule mchungaji namfahamu, kwa sababu ule binti alikuwa na namba yangu, ndio ule mchungaji ana namba yangu, ndio alinipigia akaniambia nina mgeni wako. Sasa mgeni mwenyewe namna alivyovaa, macho yale amepiga kopi, sijui kopi, sijui ni vitu gani, nizingalia kucha, nikasema Yesu, Yezebeli amekuja. Tuko pale tunafanya usafi, moyo wangu mimi napiga tu simu, naangalia lau, pokea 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 kijana, pokea. Lau apokee simu, nikasema Yesu wangu, nani sasa atapokea simu hapo? Kwa sababu nikiwa mwenyewe hapo shida. Kadri tunavyoendelea kupanga viti, naendelea kumwomba Mungu moyoni moyoni. Ye maswali tu, mama anakuja lini, sijui nini na nini. Ndani ya moyo nasema Yesu wangu, mimi huyu leo nitamwambiaje? Kaa hapa, naenda nyumbani. Ataniambia twende wote. Na mimi nilijua ataniambia hivyo. Unajua nilikaa pale kuanzia saa 6, saa 4, saa 6, saa 7 mpaka saa 8 tuko pale kwenye ule ukumbi pale. Nakuja kupiga simu, Lawi anapokea. Nikamwambia hapa ninaposema hapa, oh kaka mimi sijala. Nikamchukua pikipiki. Kuna jambo la haraka, kimbia. Kuna kitu, chukua pikipiki njoo. Lawi amefika hivi. Oh, nikachukua 2000 nikamwambia huyu mnunulie miogo wale kwa sababu ana njaa. Usitoke hapo, kaa hapo. Mimi naenda nyumbani. Hiyo Jumapili ilipoisha hakurudi tena. Kupa chips uvimbe zaidi. Kula miogo. Sasa nikikupa chips utaelewa huyu jamaa kanipenda, kula miogo. Tulipomaliza ibada hakurudi tena mpaka leo, tangu 2019 mpaka leo. Ubaba ulishia mbali. Mpaka nikafungwa na kwa Facebook nikablock. Wakaniblock hasira ya miogo. Kwa hiyo ndicho ambacho ninachokwambia rohoni. Shetani akikufika rohoni akikushindwa, aliyokoka awe na uhakika roho yake imelindwa na Mungu. Ila shetani atakutafuta kwa njia ya mwili, kwa sababu hapo ndipo anajua ya kwamba ukimshinda tena hapo, nuru yako tayari imefika. Nuru yako tayari imefanyaje? Imefika. Kuna mtu umepapata hapo? Balaamu anasema njoo nitakupa, maana kile utakachokifanya. Biblia inasema akaueleza. Sasa baadaye Biblia inasema wana wa Israeli wakaanza kuzini na binti wa Moabu, wakaanza kula nyama zilizotolewa kwa miungu. Maana yake ndio kama leo watu wanaenda kula 40. Mimi naenda kula 40. Umepiga maombi hapo mwanangu, kwa jina la Yesu, Mungu wangu, hakuna uchawi juu yangu. Baadaye ndo wanakuja kuita, unajua mjomba yetu yule aliyokufa yule, ehe, leo tuna 40 yake. Ukasema sawa, unaenda unakula tena, vinakuathiri zaidi. Rohoni wamekutafuta, wamekukosa, watakutafutia katika vitu vya kawaida. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Kwa hiyo shetani rohoni anatafuta watu. Hakuna uchawi kwa mtu aliyokoka. Mimi najua aliyokoka uchawi hauwezi ukamshinda, hapana. Lakini kwa nini watu waliokoka wanaanguka katika mitego ya kichawi au uchawi unapata nguvu juu yao? Ni kwa sababu hawajui kushinda vita wanavyokutana navyo njiani. Vita unavyokutana navyo njiani. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nimeomba usiku, nimeomba, namwambia Mungu, ninaomba wakati sijaanza kabisa huduma ndio ninaomba. Namwambia Baba, utaponipa huduma nitatembea na wewe katika moja katika mbili, huduma itakuwa hivi itakuwa hivi. Asubuhi yake nimeenda Vikindu. Nafika Vikindu nimehubiri. Dada moja mume wake alifariki, alimwachia vitu vingi sana kule uwanja wa ndege. Alikuwa na gari, amekuja pale, ana watoto wawili tu. Alikuja pale, tumefanya huduma, nikamhudumia katika viwango vikubwa sana. Bwana akamfungua. Jumamosi moja akaja jioni, akaniambiaje, Apostle, nimekuja hapa. Anatoa hivi, angalia bahasha kubwa hivi. Ndani ya moyo nikasema, oh, Bwana ajibu maombi, haleluya.
Nikaanza kuona tayari unga utanunuliwa. Hivi kumbuka kwamba nilikuwa nakula sana bamia nyeupe. Yaani mimi nilipoona bahasha nikaanza kusema asante Yesu hapa. Yaani tunaweza tukala nyama sasa. Yaani nikaanza kuona mimi nyama bahasha inapotolewa kabla sijajua kinachofuata. Kinachofuata ni hicho. Hiyo bahasha ni sadaka yangu ya ukombozi kwa ajili ya watoto wangu. Nikamwambia dada, nimefundisha hapa, hatuna sadaka ya ukombozi kama sio damu ya Yesu peke yake. Damu ya Yesu imeshatukomboa. Sasa boss, kuna shida gani? Mimi ndo nimesema hii sadaka yangu ni ya ukombozi. Nikamwambia ili niombee na nishike sadaka yako, unahitaji kuibadilisha jina. Bora useme sadaka ya shukrani kwa ajili ya watoto wangu, nitawaombea. Akasema wanangu wanataka kuingia katika shule moja Kisabato na wanahitaji wafanye sijui mitihani kitu kama hicho. Wanangu wale wawili ndio nguvu yangu, ndio kila kitu. Ndio maana mimi kuwatolea sadaka sioni jambo. Nikamwambia mimi sijakataa, lakini nakuomba badilisha tu jina. Ule dada alikataa kabisa. Siwezi kusema hii sadaka yangu ya ukombozi. Nikamwambia hapana, siwezi kuchukua sadaka ya ukombozi. Niliporudi mchungaji tuliokuwa naye mwenye kanisa naenda kuhudumu, naye alijua kabisa. Na tulikuwa tunaenda vizuri ya kwamba sadaka ya ukombozi amuone na akihubiri. Eti baadaye nakuja kusikia kwamba alipiga simu wakampa yeye sadaka hiyo, walimpa yeye sadaka ile ya ukombozi. Kumbe yeye tunapohubiri na watu hakuna ukombozi. Kumbe yeye alikuwa tu ananichora tu, akachukua. Lakini kumbuka nina njaa, lakini nimeomba. Nilikubali kukaa njaa na kurudisha hiyo bahasha. Vita rohoni najua nimeshashinda, mwilini vya kukutana navyo hivi ndo vita moja ambavyo ukishavishinda hivi tayari umefanikiwa. Yaani hicho ndicho kitu kabisa rohoni. Usije ukasema huyu shetani gani? Hapana, kuna vita rohoni. Kuna watu wanataka kukumiliki rohoni, wanaposhindwa katibu wanakupiga vita. Umeokoka, umebatizwa kwa maji mengi, umemkiri Kristo, unaomba vizuri, uko salama rohoni, wanakupiga vita, wanashindwa, watakutafuta sasa mwilini. Hiyo vita mwilini, nia ni nini? Kunyonya kile ulicho nacho, ili wapate nguvu kutoka kwako, ili upoteze kile ulicho nacho. Unaweza ukashinda kuvumilia, ukaiba tu 2000 tu, kumbe kulikuwa 200,000 Bwana alikuandalia saa 4 ya usiku kwa ajili ya kukupa na wewe kuishi. Shetani ndivyo anavyokuwa. Mmoja anaweza akakwambia mimi nakupenda, na mimi nakupenda, lakini kile nijue upendo wako kwangu mimi, nahitaji kwanza uje ghetto. Na wewe unaangalia unasema nikienda ghetto ni bora kwa sababu atanyacha. Kumbe haujui ya kwamba ndani ya siku 3 kuna mwanaume wa baraka Mungu alikuandalia tayari kwa ajili ya kukuoa. Na wewe unaenda ghetto unapoteza. Wewe ndo haujui kile unachokifanya katika ulimwengu wa mwili. Unaona ni vizuri, lakini rohoni shetani hakutaki bure. Sikiliza ninachokwambia. Kwa mtu aliyokoka, shetani haweki mtego wake bure, anajua anachokitafuta kwa ule mtu. Narudia tena. Kwa mtu aliyokoka, shetani hakuweki mtego bure, anajua anachokitafuta kwako. Anajua ukianguka katika ule mtego kuna kitu anakipata kutoka kwako. Lakini si hawa ambao hawajaokoka, hawa achana nao hawa. Lakini wewe uliokoka wanakuwekea mtego kabisa. Anakuangalia, anajua acha ibe hapa kwa sababu baraka yake itakuja baada ya siku 3. Akishindwa hapa. Ndio maana mwanangu, vumilia njaa. Vumilia njaa. Bora kuvumilia njaa. Kula miogo lala, ila usibe cha mtu, ila usichukue cha mtu, kwa sababu unavyolala njaa katika ulimwengu wa roho umemshinda shetani, umeshinda mapepo, maana umeshinda vita vya juu na vita vya chini. Na unapovishinda hivi, Bwana anaingilia kati, anakupa ulichokuwa unatafuta, anakupa kile ulichokuwa unatafuta, anakupa kile ulichokuwa unatafuta. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Na wakati ule ilikuwa kama Desemba kama haya, tumemaliza ile semina kwa ule mchungaji. Nikatoka pale, mke wangu walitupa 13,000. 13,000 ndio tuliopewa wakati tulifanya kazi tu kubwa, tukapambana na 13,000 yetu. Tumerudi wakati watu wanasherehekea tarehe 1 na hivi, sisi tunapiga tu miayo, tunasema sisi wa watu hawa tujue tutaishije. Lakini Mungu wa neema kadiri alivyo. Nikapokea simu Tena wakati ule hata mama Mtepa huyu hatukuwa naye sana kivile. Akapiga simu kabisa mamangu. Wewe unajua tokoa kweli kweli Yesu wangu. Akapiga simu, mtumishi, namba yako nimeitafuta sana. Yule mtumishi mwenyewe yule alimnyima kwanza namba yangu, lakini sijui mama aliipataje, yeye mwenyewe anajua aliipataje. Akasema nimetafuta sana, Mungu ameweka kitu moyoni mwangu ili nifanye. Akaturushia 50,000 kama hivyo, kama 55,000 wakati ule. Nakwambia tuliruka na sisi na mke wangu, haleluya. Hapa tunaweza tukala na sisi, lakini kumbuka basha kubwa ya kaki tuliacha siku 3 iliyopita. Ndio maana nina uhakika wa kusema hata kama sijachukua sadaka ya ukombozi, hata sasa ukileta sitachukua, kwa sababu najua ukiniletea ukombozi sasa, manake kuna mamilioni ya hela shetani anataka kuizuia kwangu. Ukiniletea milioni 2, najua kuna milioni 200 nyuma hapo. Huyu jamaa ananitamanisha hiyo. Ndio maana hapana kukubali kile shetani anakutamanisha, kwa sababu kuna mafanikio nyuma yako. Kuna mafanikio nyuma yako. Wewe uliokoka uwe makini ninachokwambia binti yangu. Uwe makini kabisa. Shetani hakujaribu bure. Anakujaribu kwa sababu anajua muda sio mrefu utapata kile unachotafuta. Unapoanza kuona vishawishi vinaongezeka, kumbuka rohoni ya kwamba shetani ameshaona ya kwamba baraka yako inasogelea, baraka yako inasogelea, baraka yako inasogelea. Wana wa Israeli hawakujua ya kwamba Mungu amewashindia rohoni, lakini wanawake waliokuwa wanakuja mwilini ilikuwa sasa ni mfumo wa kuharibu maisha yao. Wakaribu maisha yao. Mungu alikasirika akawapiga wana wa Israeli wakafa wengi sana kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao hawakujua. Nakwambia hata kama unakaa njaa rohoni kuna vitu umeshavishinda. Narudia tena, hata kama unakaa njaa rohoni kuna vita umeshavishinda. Hata kama watu hawakutaki, rohoni kuna vitu umeshavishinda. Ndani ya mwaka 2024 tosheka na mshahara wako. Acha wanayopiga wapige wapige. Tosheka na kile unachopata. Wewe tosheka na kile unachokipata. Utaona mbingu itakusaidia. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Hata nyinyi wanangu ambao unaingia kwenye gari hawajakupa, konda hajakuomba hela, usiseme Mungu kanibana, kaniona. Eti oh haleluya. Nimeingia hivi, yani konda hajaniona kabisa. Yani Bwana alijua ya kwamba 500 yangu itapona. Ah, wizi. Wizi. Shuka lipa. Mwambia konda hela yako. Unabana kabisa, unatoka. 600 ya watu. Eti nawahi maombi, shetani anakuambia haujalipa. Nawahi maombi kwa haraka, haujalipa. Kwa 600 unaweza ukapoteza vikubwa. Unajua ni nini? Yule ni jasho lake. Anaamka asubuhi. Haujui kwenye ile 600 kitu gani ambacho anaweza kutukana jioni ikifika. Haujui kabisa. Wewe ukikimbia na 600, wajua mwingine gani amekimbia na 600 yake. Sikiliza nikuelezee, usifanye hivyo uliokoka. Sisi tunaona hivi vitu ni kawaida. Wewe ndio unaona 600 ni hela ndogo. Katika ulimwengu wa roho shetani amwangushi mtu kwa kitu kidogo. Kwa vitu vikubwa, ni kwa kile unachoona kidogo tu. Kile kidogo ndiko shetani anakuangushia. Kwa 600 unaweza ukapoteza kazi yako. Na zaidi ya yote, wewe unaenda kufanya interview, unaingia kwenye gari na wanakuachia 600. Unaanza kusema kumbe oh, safari nayoenda manake ni nzuri. Safari imeshaharibika. Umeshaharibikiwa tayari. Lipa ya watu. Lipa ya watu. Mbona watu wamebaki kimya? Mnaunganisha nayo jamani? Mnaunganisha nayo? Mama Christina unaunganishaka eh? Mungu akusaidie. Usiunganishe tena. Ndio maana unaweza ukafanya hivi, unanunua biashara yako na unaona hakuna speed, kwa sababu umeshamwiba mtu na utegemea utaibiwa.
Ndio. Umeshamwiba mtu, si umemkimbia na hela? Tegemee na wewe. Hata wachuma ulete akifika kwenye biashara yako, biashara hata kama unatoa fungu la kumi vitakuwa wazi, kwa sababu ndani kuna nini? Ndani kuna hela. Kuna hela uliokimbia nazo. Wanangu niwaambie, shetani ni mjanja sana. Wewe uliokoka, hakuna watu shetani anawawinda kama sisi tuliokoka. Kosa yetu moja tu, shetani anafanya vitu vya ajabu sana. Nimesema kwamba tukosee, tunakosea, lakini lazima kujua. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, jioni ya leo watu wote ambao waliweka nadhiri na hawajawahi kuitoa, nitaomba kwa ajili yao, niifute hiyo nadhiri juu yao, wasiingie na nadhiri ya Bwana ndani ya mwaka unayokuja.
Amen.
Kama uliweka nadhiri umeshindwa kuilipa, wewe mwenyewe ukimwona kwamba sina uwezo wa kulipa hiyo, ni bora tuombe msamaha leo ili Mungu asamehe, ili uanze safari vizuri. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Mama Jack, wewe umeokoka zaidi, umebatizwa na umeokoka na umepokea Roho Mtakatifu. Ndio. Shetani yeye rohoni aweza akashika moyo wako, ila atakujaribu katika vitu vya mwili. Umeona vile shetani anavyokuwa? Atakujaribu katika mambo ya mwili kusudi aone, na kwa sababu ndio vitu utakavyokutana navyo, vitu utakavyokutana navyo katika maisha yako. Lakini rohoni hamna mtu wa kukuweza. Umeokoka, una Roho Mtakatifu juu yako, hakuna mtu wa kukuweza, hayupo, ni uongo. Yaani ile watashindana na wewe, ile utawashinda. Shida itakuwa ni mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Niseme hapa kwa wamama ambao wanakwenda kuchukua hela kwenye mifuko ya mume zao, lakini mume zao hawajui.
Amen. Amina.
Wepo wengi,
Mama anabeba baba.
Amen.
Sasa mbona unapiga makofi sana?
buki 10 hiyo kwa imetulia. Unapiga wanasema kauzu. Unaona mtu anahesabu ile yake. Ile ilikuwa 50,000 lakini sijui 10,000 imeenda wapi. Umeiba, we ni mwizi.
Ukienda kufua na kupiga sasa.
Sema mwizi. Yaani ukichukua umeiba. Ukichukua umeiba. Kimya kiko vizuri, haleluya.
Kimya kingi kina mshindo. Kimya kingi kina mshindo.
Umetokea kuomba. Usisema kwamba apostle amesema tutapeleka 12,000. Sasa mimi mume wangu nimemwomba, naona hajataka kuleta. Mimi namuiba tu nitaenda kutoa. Hapana, wizi. Hiyo ni wizi. Unakuja kumpa Mungu vitu vya wizi. Hiyo ni wizi. Hiyo ni nini jamani? Na unajizuia muujiza wako mwenyewe. Bora ubaki bila chochote, usitoe, ili Mungu wa mbingu aone moyo wako kwamba haujatoa, kusudi mwaka mwingine au siku nyingine Mungu atakujalia kwa mfumo mwingine na utafanya. Jifunzeni kumshinda shetani katika vitu vidogo vidogo. Tujifunze kumshinda shetani katika vitu vidogo vidogo. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Piga makofi tena vizuri kwa ajili ya Yesu.
Narudia tena, rohoni hakuna mtu atakayekushinda. Waliokoka wote wanyoshe mikono yao juu. Rohoni hakuna mtu wa kukushinda. Rohoni hakuna mtu wa kufanyaje, wa kukushinda. Ila mwilini sasa, hiyo ndio vita vya tamaa ya macho. Hivyo ndio vita vya hatari ambavyo shetani anajua mwanadamu ukisha kushinda hivi vita vya tamaa, basi umeshashinda tayari, na baraka za maisha yako zinamiminika. Unakuwa na amani katika maisha yako. Hata kama utalala njaa, una uhakika Mungu atanilisha kesho au kesho yake. Hata kama sina, Mungu atanipa kesho au kesho yake. Neema hii iambatane na maisha yako, ukashinde vita vya rohoni na vita vya mwilini, ukashinde vita vya roho na vita vya mwilini. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambiaga siku moja, mimi nilikuwa mwizi sana sana kabisa. Nimeiba sana makanisani na vitu vyote, na Bwana ameshanisamehe kwa sababu nilikuwa mwizi na sasa sio mwizi, ni mhubiri wa injili ya Yesu. Amen. Sasa niliposema sitaiba tena, nikaongea 2016 ndo nimeshapata passport kila kitu, nataka kuruka mipaka na kuja Tanzania. Haya, kwenye boksi za nguo mjomba wangu ambaye tulikuwa tunaishi naye, kwenye boksi ya nguo chafu, natoa nguo hivyo, naona makaratasi yanadondoka. Wangapi wameona dola hapa ya Marekani? Dola ya Marekani. Mungu awabariki sana. Naona dola zile zinamwangika kama vile ile elfu kumi kumi zile zilizo zile bado ni mpya mpya zinamwangika. 16. Moyo ukapiga kwa. Kumbuka niko katika safari, begi limeshaandaliwa. Nisikie vizuri. Begi limeshafanyaje? Limeshaandaliwa. Maana yake pale kile nilichokuwa naangalia ni suruali ambayo ilikuwa chafu, nitaka niichukue niende kwetu nikamwachie nianze safari. Hiyo ile zinadondoka. Naangalia hivyo hela, nasikiliza mawazo ya kanza. Sasa si unasafiri, ukizichukua hiyo hela ukasafiri ukaenda, utafanya biashara hata kule, unamrudishia tena. Ni mjomba wako, umefanya naye biashara nyingi, hana uwezo hata akasema kitu chochote. Maneno yakawa mengi. Nikakumbuka nilipokuwa mdogo, jamaa moja, mchungaji wangu, babangu wa imani, alikuwa anaeleza habari ya baba mmoja, jamaa mmoja aliyokuwa pia mwizi sana. Siku moja aliiba, alikuwa anaiba watu. Sasa siku moja akajikuta kwenye shamba la karanga, ana njaa kubwa sana. Akasema nimesha hapa, sitaiba tena. Akachukua kifua chake akakiweka chini, akasema moyo, wewe si ndio unataka kula karanga ya watu? Wewe si ndio unataka kula nini miogo ya watu? Kula sasa. Akaanza kuzunguka, mkono wangu hausiki. Akaanza kuzunguka, kula kula. Wenye shamba wakaja wakamkuta jamaa na garagara. Mwenye shamba kwanza akastuka, bwana vipi? Akasema sikiliza, mimi nilikuwa mwizi, nilikuwa naiba sana, nimewatesa watu sana kijijini hapa, kuwaiba, lakini nilikuwa natoka kijiji naenda kijiji kingine, nataka kuelekea mjini, najitahidi niende mjini, lakini njaa imenizidi. Moyo ulikuwa unaniambia niibe karanga, lakini nakumbuka nilikuwa nimeshakiri makosa yangu, nikasema sitaiba tena. Sasa moyo unataka niibe karanga, nimejitahidi kupita kwenye, unajua unapita kwenye shamba, tunajua watu wa vijijini wanaelewa, unapita kwenye shamba la mtu ndo njia yenyewe. Nimejitahidi, nimeona niweke moyo, nikasema moyo toka, kula karanga, kula na miogo. Mwenye karanga mwenyewe kweli akamwangalia, akamwambia basi tulia. Wakachuma karanga na miogo, wakachemsha, wakala wote pamoja, akamupa na nyingine, akaelekea na safari yake. Sasa niliposikia hiyo hadithi nilikuwa na miaka 12. Jambo hili likaniingia katika kichwa changu, na mimi nikasema moyo, mikono yangu haigusi. Dola si ndio nataka, chukua dola sasa. Nikasubiria dakika ya kwanza, kutatoka mkono wa rohoni, haujatoka. Mkono wa rohoni haujatoka. Dakika tatu nikasikia miguu inaingia, nikasema twasijaga. Nikaamka nikajengea ile ya watu, nikarudisha kwenye ndani, nikatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana.
Shangilia kwa ajili ya Yesu. Sasa nikwambie kitu, ningemwibia nisingefanikiwa. Lakini wakati nilipokuwa kwenye njaa kubwa, Mungu alimtumia yule yule kutoka nje ya nchi, akaanza kunitumia dola, nalipa nyumba na nakula pia. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Maana yake ningemwimbia nisingefaulu Tanzania, ningefeli kabisa, na asingeniokoa pia kwa muda wote ule ambao tuliokuwa tunapitia katika matatizo. Maana yake Mungu anajua, nami nakwambia toa tamaa, utafanikiwa. Shetani anaangusha watu kwa sababu ya tamaa walionayo. Furahia na kile ulicho nacho. Kula tembele, furahia. Kula nyama, furahia. Timotheo wa kwanza sura ya 6 Biblia inasema Bwana akitupa chakula na mavazi yatosha. Yatosha mwanangu. Kama una mavazi na chakula, haijalishi chakula ni cha namna gani, imekutosha wewe. Kula hicho hicho kwanza, furahia na hicho hicho kwanza, kula hicho hicho kwanza. Wana wa Israeli, Biblia inasemaje? Walitembea jangwani miaka 40, wana nguo hiyo hiyo moja na viatu vile vile moja. Kuna wakati pia upo wa kuvaa nguo moja moja ile na kuja nayo kanisani. Huo ni wakati huko jangwani, si kwamba Mungu amekuacha. Kuna wakati ule wa kuvaa nguo moja na kuja kanisani. Kuna wakati ule wa kuja pia na antena, umesuka antena zako 4, njoo nayo kanisani, sawa. Haya ni majira. Kuna wakati wa kuja na hiyo kanga imeshapauka yote, hiyo ni majira. Wakati unakuja na suruali ambaye hata sio nzuri, yale ni majira. Usije ukajumiza ya kwamba tazama, wengine wanavaa vizuri, wengine wanajitengeneza, hebu na mimi nijitahidi. Hapana, wewe tulia tulia, wewe tulia tulia. Biblia inasema wana wa Israeli walitembea na hiyo nguo moja tu miaka 40, miaka 40. Kinachonishangaza ilikuwa ina jasho Miaka 40 una nguo moja na viatu vimoja, unatembea jangwani. Jamani, viatu vyenyewe tunavyovaa hii kweli, hiyo sijui viatu vitoka wapi, kwa Mungu kweli kweli. Kwa Wachina huko viatu tulivyo navyo hivi jamani, sikonkonko unavaa leo kesho huo. Viatu tulivyo navyo vya plastiki hivi. Lakini wale walitembea miaka 40 na viatu vile vile. Tangu watoke Misri wana viatu vile vile, nguo ni hiyo hiyo, wakatembea na Bwana. Lakini muda ulipofika waliingia Kanani. Walipoingia Kanani walikunywa maziwa, walipata asali, walikula vitu vizuri, walivaa mavazi mazuri. Hapana kujidharau, hapana kujidharau. Ule ni muda wa mtu pia, huo ni wakati wa mtu pia. Furahia tu kadri anavyovaa, unasema ipo siku na mimi nitafanyaje? Nitavaa. Hapana kujumiza. Unaenda kukopa na kukopa kwa ajili ya kuja kusuka nywele. Umesuka nywele wiki mbili yenyewe watoto wameimwagia maji, kichwa chenyewe kimeanza kuwasha. Ulikuwa nafikiria utakaa naye wiki 3, umekaa naye wiki moja, umetoa mwenyewe. Ukipita hivi, jamani, wiki zangu mpaka leo, unaanza kukimbia ule. Sitapitia hiyo njia. Natokea baba bae, unanena kwa lugha lakini unakimbia watu wa madeni. Lakini ukija rima sakato ya bakamanta ya baba baba baba, siku moja watakusubiria hapa hapa kanisa, tujue utakimbilia wapi. Utatoka tu hivi unakuta leo nimekuja hapa hapa. Utafanyaje? Lakini utamwona mama yule ambaye ana kitambaa kake aliyokubali, atawapita na kuwapita. Mwenzangu na wahi nyumbani. Bora tembele boka ya majani yenye amani kuliko nyama yenye shida. Kuna watu wanaishi sasa siku ya pressure. Unajua kuna watumishi wa Mungu wengine paka wana masuti ambao hawajalipia. Ndio mimi nawajua. Mke wangu anajua. Siku moja nilienda kwa rafiki yangu moja, funda nani nishone haka masuti yangu pale Tabata. Nikaenda kabisa nikamchukulia yule mtumishi suti 6, alishona kabisa na shati na suruali tukampa. Jamani, mimi singeanza kuomba hela kama kitu kingine. Lakini suti ya watu wanavaa na upako wote. Riabo watu wanafunguka wo. Mwenye suti akasema, hasa mchungaji wako mimi simuelewi. Eti anawafungua watu na deni langu amevaa juu. Amevaa nguo zangu, mbona nipo? Wanapiga simu hapokei. Hapana. Acha tuvae hivyo hivyo kwanza. Mungu akinipa kuvaa nitanunua. Kama halipo nitavaa hiyo hiyo.
Hata kama nitarudia kakoti kangu mara 7, najua muda utafika, Bwana atanipa zaidi. Kwa sababu Mungu anawapa uvumilivu. Bora nikitoka hapa nitoke kwa amani. Ila siku, oh, mchungaji wenu kachukua maragi huko. Mchungaji wenu kachukua nyanya huko. Siku moja mtu mmoja aliniambia, nikamwambia sikiliza. Mimi siwezi, aliniambia ni mtu sio wa ndani, wa nje. Akaniambia mchungaji, mbona hamfanyi na nyinyi sherehe tena kama makanisa mengine? Nikamwambia si unamjua mchungaji mmoja hapa amehama kwa sababu ya mambo ya madeni ya watu. Mchungaji kaenda kachukua maragi ya watu, kachukua. Na vile sisi wachungaji tunaaminika jamani. Ukifika mahali ukisema jamani naomba unipe kilo 5 ya marage na kilo 10 ya mchele na yani hiyo na utaona kama hatujui Kiswahili, wa uongo watapeli kabisa. Yani na inazidi. Na watu wanatupa. Unajua kwa nini? Heshima. Mchungaji anaheshimika. Watu wanaleta kabisa. Lakini baadaye kachukua vitu vya watu. Watu wamekula. Kanisani wanaanza kwenda serikali ya mtaa. Waniite serikali ya mtaa kwa ajili ya kwamba mchungaji John leta hela ya watu ya unga. Wakati watu wameshakula unga mapema, bora tusifanye sherehe sasa kama hatuna nacho. Tukae tutulie, muda utafika tutanunua ng'ombe sisi kama sisi, tutachinja. Haya ni majira walicho. Shangilia kwa ajili ya Yesu. 2024 wanangu, ni muda tulia. Shetani asikudanganye kwa vitu vinavyoonekana. Rohoni umeshamshinda. Rohoni umeshafanyaje? Umeshamshinda. Mwilini ndo anakuja na mitego yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Vita vya juu umeshavishinda, Yesu yupo juu yako. Yesu ni kichwa chako. Vita vya mwilini ni maisha yako wewe, ni maamuzi yako. Ndicho nitaka nikwambie. Vita vya rohoni Mungu ameshakushindia vyote. Lakini vita vya majaribio utakavyokutana navyo njiani, hiyo sio maamuzi ya Mungu, yaani maamuzi yako wewe. Maamuzi ya Mungu ameshakutetea rohoni. Wamelani na Mungu ameizuia. Ndio maana wamekuja mwilini sasa, kusudi wakuvunje moyo, wakuangushe katika dhambi, wakuangushe katika mitego kadhaa wa kadhaa. Lakini kumbuke ninachokwambia, ukishinda vita hivyo umeshinda tayari. Ukiona vita hivyo vinasogea sana katika maisha yako, kumbuka ninachokuelezea, tarehe ya mafanikio yako haiko mbali. Tarehe ya maendeleo yako haiko mbali kabisa, ipo karibu. Hapa ndipo tunapofeli sana Wakristo. Hapa ndipo tunapofeli sana. Mungu akubariki sana. Shangilia pia kwa ajili ya Yesu. Wamekuweka kwenye vitu vya mtu. Mwanangu amepata kazi ya kuuza duka, kuuza kwenye kampuni sijui wapi. Fanya kazi kwa uaminifu. Tosheka na kile wanachokupa ili Mungu akuinue viwango vingine. Tosheka na kile. Niliwapaka mfano hapa. Napata 2000, 3000. Mimi ni kiongozi wa katibu, lakini nilikubali, ni fundi injinia wa umeme huyu. Nilikubali kwenda naye mimi baba yake katika imani, niwe fundi msaidizi kwake kusudi anipe 15,000 baada ya kazi. Huyu hapa. Mimi hivi unaweza ukaelewa hiki kitu? Mimi ndo namhubiria. Namwambia Yesu anaona, Yesu anafanyaje? Anainua. Najua nikimwomba hela hawezi akanyima. Kunipa atanipa, lakini sikupenda kunyenyekea kwa namna hiyo. Sikupenda nipoteze nguvu yangu. Kwa sababu nikaangalia, akasema sina, nikamwambia twende. Tena akaniambia hapana baba. Nikamwambia tunaenda. Hapana baba, hapana. Mimi na sasa wewe nitakuwa nakutuma. Utanituma huko kwenye kazi, utanituma. Au kunituma? Ni Ananijaribu. Hivi baba, unafikiri hii waya ni wa nini? Nikaangalia waya. Nilikuwa namwambia Roho Mtakatifu ndo fundi mkuu kuliko mafundi wote. Nitafanya kazi wala sita, kwa sababu alikuwa anahofia ninafunga mataa makubwa ya bei, yanaweza yakavunjika, kuna namna ya kuyashikilia. Nikamwambia mimi nivunje mikono hii, nabariki watu, inaombea watu wanapona, mimi nikavunje taa? Siwezi kitu kama hicho hakiwezi kikatokea. Twende bwana. Tunafika pale kazi, nikamwambia unaona waya? Nikiangalia huu waya tunafunga hapo kwa ajili ya kuvuta nyaya. Akaniuliza maswali matatu yote nikamjibu. Akaniuliza wewe umevijulia wapi? Nikamwambia Roho Mtakatifu nilikwambia yeye ndiyo fundi mkuu. Tukafanya naye kazi na akanitambulisha kwamba huyu ndo mchungaji wangu, mchungaji msaidizi wa katibu wake. Kama angekuwa ni mwingine, ninajua ningemwomba hela angenipa. Kwa nini nilikubali? Ni kwa sababu sikupenda ya kwamba niwe kama mzigo kwake. Napenda na mimi nijiheshimu, nina nguvu yangu. Kwa nini nisifanye? Kwani bora nipate ile 1500, 15,000 kuliko kumpigia mtu. Naona kiroho cha magonjwa mbele yako, toa sadaka yako 50,000 nikuombee. Wizi. Bora nikule 15,000 yangu nimeifanyia kazi. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Mtu unayemuongoza kabisa katika ibada na unaambia watu Mungu utakuwa wa juu, utabarikiwa, lakini mwisho anamwambia katibu twende bwana. Lakini tulifanya kazi tukamalizia, kanitambulisha na tukamaliza, tukapanda gari tukarudi, 15,000 zangu mfukoni kwa. Siku iliyofuata tuko ibadani. Haleluya, haleluya. Mungu anatenda, Mungu anafanya, hiyo ilikuwa ni muda, hiyo ilikuwa ni wakati, hayo ilikuwa ni majira. Mtu mmoja sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekupa mfano kwa ajili ya kukueleza ya kwamba huduma hii haijajenga juu ya tamaa, imejenga juu ya nguvu ya Mungu na uvumilivu. Uvumilivu ni kitu cha maana. Fikiria wewe ungekuwa mchungaji ungekubali? Eka tu kama ungekuwa wewe ni mchungaji. Hebu jiweke wewe ungekuwa mchungaji ungekubali? Sijajua, yawezekana ungekubali. Lakini katika yote akijaniondolea, ila kilinipa ujasiri. Na leo ninakishuhudia kwa ujasiri. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Mwanangu, unapotoka hapa kafanye kazi. Tengeneza chapati. Acha mambo ya kuombaomba. Utaingia kwenye majaribu. Ukipata kwanza kazi ya 70 fanya kwanza. Ukipata kazi ya 100,000 fanya kwanza. Unaendelea na kusubiria kazi ya 1,000,000. Unaendelea na kusubiria kazi ya milioni na milioni. Usema mimi 80, mimi unakataa 80. Lakini simu na wanaume kila siku. Mbona hujanitumia kwa 20,000 ya mafuta? Haujaona wewe ni mchawi kweli kweli, unajiroga mwenyewe. Unakataa 80 lakini unaomba 20,000 ya mafuta. Chawi mwenyewe unajioga. Sisi hapa tuko achilia moto kwa wachawi, moto, fire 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 fire. Bwana akubariki. Wewe unatoka 80 unakataa. Mimi siwezi kufanya kazi ya 60,000 naifanyia nini? Ya nini? Bora uwe kwenye 60, aujue Bwana atakutendea wapi. Bwana kwa hiyo 60 Mungu anaweza akakuinua. Bora upate hiyo 60 kuliko kuomba wanaume hela, kuliko kuomba wa baba watu wengine fedha. Kama umekaa na binti pembeni yako na kijana, mwambie fanya kazi yote. Mwambie apostle kawaonyesha mfano, fanyeni kazi zote. Mwambie vizuri, fanya kazi zote. Watu ambao hawapendi kazi ndio wabingwa kuombaka hela. Watu ambao hawafanyi kazi mabingwa kuomba hela. Na ukimnyima anakuwa na ni mbaya yule. Yaani anachukia. Yaani mimi nikimwona eti ana hela, nimemwona na 300,000 za kwako. 200,000 za kwako.
Fanya kazi, fanya kazi, uza matunda, uza mkaa, uza karanga, uza maji ya kandolo kwenye friji, fanya kitu chochote, fanya kazi, pata hela yako ndogo, subiria muujiza wa Bwana. Kuna wakati wa kula mana jangwani, ingawa tunataka nyama, tunataka samaki, haipo, tule kwanza mana jangwani, muda utafika tutaenda kula samaki Kanani. Tunapomaliza hapa mwanangu, ufahamu wako ubadilike. Yesu akusaidie. Kwa sababu leo tunaanza kwenda ukingoni. Hakuna mambo hapo kwanza ya kwenda na mapepo. Hapa ni kutengeneza fahamu za watu na fikra zao.
Jina la Yesu barikiwe sana.
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Sema 2024 ni mwaka wangu wa tofauti, mwaka wangu wa baraka, mwaka wangu wa maendeleo, mwaka wangu wa kustawi, mwaka wangu wa kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, naomba nguvu yako unijaze Bwana, kusudi nisianguke tena katika mitego ya giza, nisije nikapoteza neema ulionipa na baraka ulionipa katika maisha yangu. Na kushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya huruma zako, kwa sababu ya huruma zako katika jina la Yesu. E Mungu wa rehema, nabariki mipango yangu yote. Nabariki mwezi wa kwanza, nabariki mwezi wa pili, mwezi wa tatu na ubariki, mwezi wa nne na ubariki, mwezi wa tano na ubariki, mwezi wa sita na ubariki, mwezi wa saba na ubariki, mwezi wa nane na ubariki, mwezi wa tisa na ubariki katika damu ya Yesu. Miezi yote Bwana ni miezi ya miujiza katika maisha yangu, katika maisha yangu. Niondolee watu wabaya, niondolee watu wabaya. Nipe ujasiri wa kushinda dhambi, nipe ujasiri wa kushinda dhambi na maadui wote watakaoinuka mbele ya maisha yangu, katika safari yangu, katika damu ya Yesu. Nipe moyo Bwana wa kushinda Bwana kila majaribio ya giza Bwana katika maisha yangu, katika damu ya Yesu. Hebu muombe Bwana, mwambie nipe ngomba taratibu, mwambie Bwana nipe nguvu ya kushinda majaribu ya kila aina katika maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu akupe ujasiri, Mungu akupe ujasiri, Mungu akupe ujasiri wa kushinda, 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 kushinda kila majaribio, majaribu ya wanaume, majaribu ya wanawake, majaribu ya wizi, majaribu yote. Utakapoingia katika ile ofisi ya mtu ukafanye kazi vizuri, utakapoajiriwa kwenye ile ofisi ukafanye kazi vizuri, utakapokutana na mwanaume wa maisha yako, hata kama shetani atapita kusudi kuangusha katika dhambi, ukashinde katika jina la Yesu. Kashinde ila zote za giza. Mungu akupe nguvu ya kushinda, Mungu akupe uwezo wa kushinda, Mungu akupe uwezo wa kushinda. Bwana akujaze na nguvu yake, Bwana akujaze na uwezo wake, Bwana akujaze na mamlaka yake katika damu ya Yesu Kristo, kwa sababu najua rohoni umeshashinda, rohoni umeshashinda, wewe rohoni umeshashinda, wewe rohoni umeshashinda. Nakwambia rohoni umeshashinda, rohoni umeshashinda. Kumebaki mwilini sasa. Ni wakati wako wa kuinuka, ni wakati wako wa kuinuka. Kweli unasubiria ajira, lakini wakati wa kufanya biashara ili Bwana akakutane na wewe hata katika hiyo kazi. Wewe unasubiria biashara, kweli unasubiria, lakini wakati wa kufanya biashara ya kila aina, haijalishi itakuwaje, haijalishi itakuwaje, kwa jina la Yesu mwambie Baba, ninaomba unipe nguvu ya mimi kushinda nayo, nguvu ya kushinda, nguvu ya kwanza na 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 kushinda katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, nguvu ya kwanza na kushinda. Kandarabushaka baba, rikandarabusekete, rikanda yabasakaba, ramakato yabasakaba, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Sema asante Bwana Yesu, kwa ajili ya nguvu ulioachilia juu yangu katika damu ya Yesu. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akutetee sana. Amen. Shangilia tena mara ya pili kwa ajili ya Kristo. Tumemaliza ibada yetu kwa leo mahali hapa, tumefikia hapa. Andaa mic na umpe wakati anapokuja. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Amshuhudie Kristo aliyotenda muujiza katika maisha ya mtoto wake. Wow, shangilia. Simama hapa uangalie kule na mtoto wako angalia kule. Safi sana. Safi. Amen. Karibu sana. Kitu gani Mungu alichokutendea ambacho nataka kumshukuru nacho Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Pandisha mic yake kidogo.
Nipo mbele yenu hapa kushuhudia. Mwanangu alikuwa kiziwi kama miezi 5 iliyopita. Yaani sio yeye, alianza kaka yake.
Alianza kakake.
Ndio.
Sawa.
Akawa asikii, nikahisi labda ni kiburi au ameanza kuleta ujeuri, nikawa nampiga. Baadaye babake akasema usiwe unampiga, labda kweli asikii. Huyu na mwenzake yule mdogo akawa anamwambia kaka yake, kiziwi, wewe usikii? Anaambia na nyie ipo siku mtaacha kusikia. Basi
Mashukuru mageni.
siku zimeenda zimeenda, naye akaanza kusema mama, mimi sisikii.
Huyu sasa.
Ndio. Nikamwambia wewe unamuiga kaka yako? Akasema hapana, mimi sisikii, masikio yangu nasikia kama kuna vitu vinalia kwenye masikio. Basi walipofunga mwezi wa 12, hii mwezi wa 12 likizo, nikawachukua nikawapeleka kwa Bruda. Wakasema watoto muwapeleke Zakiemu wote wawili, nikawapeleka Zakiemu, wakasema nendeni Temeke. Temeke wakasema nendeni Muhimbili. Wakawapima hakuna kitu chochote. Wakasema kwa vile huyu asikii kabisa, sio kama yule mkubwa, basi huyu anunuliwe kifaa.
Sogeza mic vizuri kwenye
Anunuliwe kifaa cha kusikia kimsaidie kusikia. Huyu hapa. Basi babaka akasema hapana, hao watoto walikuwa wanasikia, kifaa ni cha nini? Siwezi nikanunua kifaa. Basi kabla ya hapo nilienda shule kumwombea ruhusa yule mkubwa kwamba na walikuwa bado hawajafunga. Yule mwalimu akaniambia nimekuita muda mrefu sana, mwanao ni kiziwi, mpeleke shule za vitengo, labda atafanyeje? Yaani hapo unamkosesha masomo yake. Kule wana nini, wana lugha zao wanazotumia. Nikasema haya. Kufika nikamwambia babake, babake akasema hapana. Ndio nikachukua jukumu la kuwapeleka hospitali. Lakini jana juzi ilikuwa kama ni asubuhi, nikatoa nguo zangu naenda kufua. Maana nakutana na jirani yangu, nikamwambia jirani yangu, mimi sasa hivi watoto wangu viziwi. Akaniambia ujaribu hata wapeleke pale kanisani ninaposali.
Jirani yuko wapi jirani?
Yule pale Pendo.
Jirani, jirani. Jirani, hebu njoo basi jirani. Njoo hapa mbele jirani.
Basi nimekaa
Njoo jirani na wewe usimame jirani. Shangilia kwa ajili ya jirani mpendwa. Watu lango hao, watu lango, furahia kwa ajili ya lango lake huyu mama. Jirani huyo ni lango.
basi nikamaliza kufua, nikaingia ndani na watoto wangu kama saa 9 hivi, saa 10 akanipigia simu binti yake.
Binti yake.
Ndiyo, Mavero, unafanya nini? Nilikuwa namsuka yule mtoto wangu, nikamwambia namsuka mtoto, tunaweza kwenda kanisani? Nikamwambia ngoja nimalizie hapa, nikimaliza tutaenda. Mara ghafla nasikia geti wanaondoka. Nikamwambia mbona hamjanisubiri? Wakaniambia sisi tulifikiri labda kwa vile umesema unamsuka mtoto hautaenda. Nikamwambia basi nendeni, tutaenda kesho, ambaye ni jana.
Ndo Jumanne hiyo, jana sasa.
Ndio jana hiyo saa 10, kama saa 10 hivi, nikamwambia, nikamuuliza mnaenda? Akaniambia ndio tunaenda. Nikamwambia basi ngoja niwaandae.
Nilivyowaandaa wakaja kweli, tukaondoka. Tumefika hapa, yeye akawa amekaa na yule pale binti, mimi nimekaa na yule binti aliyenipigia simu kwamba tuende. Basi.
Ndio furaha mwenyewe.
Ndio.
Njoo na wewe mbele jamani. Watu lango jamani, lango. Sema lango. Ndio maana nawaita mbele ili muone kitu nilichosema lango. Yaani muujiza wa mtu unapita paka kwa mtu.
Kaa huku.
Na unaona. Kwa hiyo ndo alikuwa anakupigia sasa simu huyu hapa. Kwa vocha yake mwenyewe.
Ndio.
Amen.
Tunaishi nao nyumba moja lakini alitumia simu. Sasa sijajua kwa nini alitumia simu yake, sijui kwa nini, sielewi.
Piga simu.
Basi. Tumefika hapa, wakawa wamekaa huku na Bite, mimi nimekaa huku na Furaha. Tunasifu, mara namuona mtu anaimba. Nikamkonyeza Furaha. Namwambia bwana, huyu mtu tumekuja na nyumbani natumia mimi sauti kubwa. Na hivi hata majirani wote wanajua kama mimi siku hizi natumia sauti kubwa. Akaniambia mbona anaimba? Mbona anacheka? Basi sisi tukabaki tunashangaa.
Kwa hiyo anaimba anacheka.
Ndio.
Yesu wa miujiza.
Nikasema kweli amesikia huyu? Au anafuatishia tu watu wanavyofanya? Kanyamaza, sema ngoja ibada iishe Tutaona.
Tutaona.
Kweli ibada imeisha, namuita Nadi, abe. Wewe umesikia? Ndio. Nimesikia masikio yangu yanafanya puff.
Tuf. Na wewe masikio yako yafanye puff. Wale ambao walikuwa hawazai na wao wasikie tumbo lao lifanye puff. Wale walikuwa wamefungwa na wao wasikilize mikono yao ifanye puff. Kila kitu kifanye puff na kifunguliwe katika jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Basi ndo tukawa tumekaa, Furaha akaniambia tusiondoke. Tukutane na mchungaji. Nikamwambia sawa, lakini muda umeenda. Nikakuta babake amesharudi. Akasema hamna, tukae tu. Basi na mimi nikawa na ujasiri, nikasema kama mtoto amesikia, hata kama nikimkuta nyumbani Sina shida yoyote.
hamna shida. Hii muujiza umetendeka. Yesu wa neema. Amen.
Basi tulipokuwa tumekaa hapo kweli tukakuona, akapiga simu. Uko wapi? Yaani kama vile mpo nyumbani, kumbe yeye tayari ameshafika nyumbani. Kaambia hapana, hatupo, tumekuja huko kanisani, ila Nadi amesikia. Nadi amesikia wapi? Nyewe waini mniwaishie funguo. Basi nikasema huyu aamini. Kweli kufika nyumbani, mtoto anamwambia baba, mimi nimesikia.
Muujiza wa Yesu.
Umesikia?
Muujiza wa Yesu jamani.
Muulize umesikia? Mchana ulilala? Akamwambia ndio nililala. Wewe kweli umesikia?
Kweli umesikia?
Ndio, Akamuuliza tena, mchana ulilala?
Mzee haelewi.
Akamwambia ndio nililala. Kweli umesikia?
Umesikia? Baba amini mwenyewe. Yesu wa miujiza. Yesu ashangaze pia maisha yako. Haleluya. Wow.
Ndio hivyo nikasema basi na leo tena nitahudhuria ibada.
Amina. Shangilia kwa ajili ya Yesu, kwa ajili yake. Ulichojifunza hapa ni nini? Lango. Mtu lango. Kakutana jirani, jirani kamweleza, binti yake akaanza kupiga simu mpaka wamekuja. Lakini kinachonifurahisha katika huu muujiza si kwamba niliweka mikono juu yake. Yeye amekuja, amefunguliwa wakati wa sifa. Yaani mimi nilikuwa bado sijafika. Amefunguliwa wakati wa sifa. Na jana nilipofika nilimsikia Baraka akiimba akisema sijui vitu gani vimeanguka sasa, sijui nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo katika wakati wa sifa ndio hii binti amesikiliza. Hapa nataka kueleza tena watu ambao wanasubiria Apostle John mpaka akuwa ameshafika ndio muujiza wao upo. Mimi ni kweli nipo funguo, lakini kumbuka wai kwa ajili ya Yesu anaweza kukufungua kabla ya yote. Huyu mtoto sijaweka mkono mimi juu yake wala mtumishi yoyote katikati yetu, amefunguliwa wakati wa sifa. Maana yake Mungu ametufundisha mahali hapa yupo Mungu anayotenda miujiza kwa watu wanayomsifu katika kina kweli. Wai katika ibada na Mungu akubariki. Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Geukeni niwabariki jamani katika damu ya Yesu. Kweli nilimuita mtoto nikamsikia jana. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Barikiweni katika jina la Yesu. Sasa umlete na wa kiume Bwana amfungue naye pia. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na wewe Mungu akuunganishe na watu lango. Watu lango. Haleluya. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Usijifunike mpaka Apostle John akiwepo. Apostle ni apostle, Mungu anatenda anavyotaka. Naweza nikaweka mkono, naweza nikafanya chochote, lakini hapa wawili watatu Yesu yupo, anafanya miujiza yake. Yesu akubariki sana. Basi tutege vyombo vyetu na tumtolee Bwana sadaka yetu ya shukrani.